Mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2024, kulikuwa kuna kesi ambayo ilikuwa inamsumbua P Diddy. Tunajua kabisa ni moja kati ya watu ambao pia wameonekana wakiwa wanafanya biashara za kuweza kuuza wanawake kingono, ambayo ilikuwa si vizuri katika nchi yao, lakini pia aliweza kuchukuliwa hatua. Stories zilikuwa nyingi sana na mpaka na hukumiwa alikuwa amekwisha kusomewa kesi zaidi ya 100 ambazo zilikuwa zinamkabili. Sasa wiki iliyopita pia kuna moja kati ya kesi ambayo alikuwa anahukumiwa pia iliweza kusamehewa kutokana na utafiti, baada ya kuweza kutafiti na kuonyesha kwamba haina ukubwa kiasi hicho cha kuweza kumhukumu bwana P Diddy. Tunajua kabisa mwaka huu 2025 mwezi wa 5 ndipo ambapo hukumu yake tunategemea itatoka. Itakuwa ni hukumu ya namna gani? Tusubiri, kwa sababu hizo taarifa ndizo ambazo zinatokea. Sasa kesi nyingine inaonekana kufutwa. Kuna kesi ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya Diddy yatupiliwa mbali mara baada ya mamlaka isiyojulikana kushinda kujitambulisha. Kesi hiyo inaonekana kwamba kuna baadhi ya watu ambao pia walishawahi kumhukumu katika moja ya kesi ambazo pia zinamhusu yeye. So imeonekana kwamba kuna baadhi ya watu ambao pia waliweza kumhukumu waliweza kushindwa kujitambulisha vizuri na kuweza kuielezea kesi yao vizuri. Sasa jaji wa shirikisho alikuwa ameagiza mlalamikaji kuwasilisha malalamiko mapya kwa jina lake halisi. Mmoja wa mashtaka dhidi ya Sean Diddy, nikimaanisha Diddy Combs, ya unyanyasaji wa kingono umetupiliwa mbali na jaji baada ya mlalamikaji asiyejulikana kushindwa kuwasilisha upya malalamiko kwa jina lake halisi. Lakini pia mwanamke huyo alimshtaki Diddy katika mahakama ya wilaya ya Kusini mwa New York wa jina la Jane, ambaye alifahamika kwa jina hilo Jane Doe, mnamo Oktoba 2024, akimtuhumu mwigo huyo kwamba aliweza kumnyanyasa katika sherehe mnamo mwaka 1995. Ndipo aliweza kuipeleka kesi hiyo na kuweza kuhukumiwa. Sasa imeonekana kwamba kuna mkanganyiko kutokana na kesi hii, mara hivi mara hivi, lakini pia kuweza kujitambulisha vizuri na kesi hiyo kuweza kutupiliwa mbali. Sasa mnamo Jumatatu Machi 31 mwaka 2025, jaji wa shirikisho aliweza kulitupilia mbali kesi hiyo mara baada ya mlalamikaji kushindwa kuwasilisha malalamiko mapya kwa jina lake halisi. Lakini pia mnamo Machi 6 2025 mahakama iliweza kukataa ombi la mlalamikaji la kuendelea kuwa bila jina, ikaagiza awasilishe malalamiko kwa jina lake halisi kuweza kufikia Machi 20 mwaka 2025. La sivyo kesi hiyo itatupiliwa mbali. Tunajua kabisa kwamba tarehe 20 mwezi wa 3 imekwisha kupita na imeweza kugundulika au kuweza kufahamika kwamba kesi hiyo haina ukubwa wowote na kuweza kutupiliwa mbali. Sasa jaji wa wilaya ya Marekani Lewis J. Liman aliweza kuandika katika uamuzi au aliweza kutoa uamuzi huo kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia vyombo vya habari kutokea kule nchini Marekani. Sasa kufikia Machi 31 mlalamikaji huyo hajawasilisha malalamiko kwa jina lake yoyote, kwa jina lake halisi, wala hajaomba muda wa kuwanyongeza kuweza kufanyika kwa kesi hiyo ikaweza kutupiliwa mbali, na ndipo jaji huyo alipoweza kuamua kwamba kesi hiyo iweze kutupiliwa mbali kutokana na mtu ambaye amekwisha kuipeleka kesi kutokuwa serious nayo. Tunajua kabisa kwamba kesi pia mahakamani kunakuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikasababisha kesi yako kuweza kufanikiwa, ikiwemo vithibitisho tofauti tofauti. So kwenye kesi hii Diddy ameweza kufutwa au ameweza kupunguziwa moja kati ya zile kesi ambazo anahukumiwa kutokana na kesi kutokuwa na vitu ambavyo vinaeleweka. Hii ni Sawasawa Digital, tunakuletea taarifa zote kutokea nje na mipaka ya Tanzania, lakini pia hata hapa Tanzania unaweza kutupata. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia subscribe channel yetu ili kuweza kupata taarifa zote.